Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Costa TV? Bwana, kuna story ambayo ni kubwa kwa kiasi chake. Hii ni story ya Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Simba hapo zamani. Haji Sunday Manara alisifika sana kwa mikogo, ucheshi na ufanyaji wake wa kazi. Hasa alisifika sana kwenye ishu nzima ya kutoa ama kutambulisha wachezaji katika siku ya Simba Day pamoja na Yanga Day. Mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania nahisi hawatoacha kumkumbuka Haji Sunday Manara kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya katika klabu ya Yanga Africa pamoja na Simba Sports Club. Lakini Haji Sunday Manara aliitumikia Simba kwa miaka takriban miaka 7 na zaidi. Alitumikia Simba then akaja akaelekea Yanga. Alipoitumikia Yanga akaja akapataga kupigwa banning. Nikisema banning namaanisha alipewa adhabu na shirikisho la TFF. Walimpatia adhabu ya miaka 2 Haji Sunday Manara, na adhabu ilikuwa ni kutoa lugha chafu kwa rais wa TFF Bwana Wallace Karia. Lakini hayo yote yakapita, Haji Sunday Manara akafunguliwa na alijumuika na Yanga Africa katika kilele cha siku ya wananchi katika dimba la Benjamin William Mkapa, na alisherehekea vizuri tu. Lakini baada ya muda kupita, watu wakasema kwamba hatukumuona Ally Kamwe ambaye alikuja kulisi mikoba ya Haji Sunday Manara katika klabu ya Yanga Africa kama msemaji wa klabu hiyo, lakini watu wanasema hatukumuona katika siku ya Yanga Day, alikuwepo wapi? Majibu hayakutoka. Baada ya muda kidogo ikatoka kwamba Haji Sunday Manara anawashukuru sana mashabiki wa Yanga, zikatoka tetesi kwamba Ally Kamwe yeye anawashukuru mashabiki na anaomba kujiuzuru nafasi yake ya usemaji katika klabu ya Yanga. Mashabiki wakapaza sauti kweli, yani kwamba Haji bwana anambania Dogo Janja, ambaye Dogo Janja mwenyewe alikuwa anasema anambania ni Ally Kamwe, amwache bwana mdogo afanye maisha yake. Lakini mara baada ya hapo ikafanyika mkutano na waandishi wa habari katika klabu ya Yanga. Na cha kushangaza watu wakamwona Ally Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara. Walivyowaona wote wawili, Haji Manara akasemaga kwamba yeye hataki kutia kitumbua cha mtu mchanga. Hana shida na kitumbua cha mtu, akati yeye anajua bwana mdogo anatafuta kazi pale Young Africa ndio inamlisha. Kwa nini abishane nayo hiyo kazi ya kubishana na Ally Kamwe? Bora amwachie bwana mdogo afanye kazi. Na akasema watafanya kazi wote wawili kwa ushirikiano, na kweli watu wakaanza kuona ushirikiano wao kuelekea Yanga Day ile siku ya mwananchi, walikuwa wana promote wote tukio lao kwa ukubwa aina yake. Tukio likaendelea likafana, lakini story kubwa ikaja mara baada ya Haji Sunday Manara tukio kumalizika, watu wakanauliza mbona Haji Sunday Manara aposti kwenye official page ya Young Africa? Ndo zikaja tetesi kwamba Manara pamoja na bwana mdogo Shabani Kamwe, Ali Shabani Kamwe wenyewe wamegombanaga kitambo hicho, kwamba inasemekana kwamba Ally Kamwe ashawahi kumsalimiaga Manara, lakini Manara hakuitikia ile salamu, kama hivi akavimba fulani hivi. Baada ya hapo wakaanza kutaniana maneno mitandaoni, lakini zinasemekana ni tetesi tu za kugombana kwao, lakini haikuwa kweli. Mara baada ya hapo Yanga akaja kama akamtambulisha hivi Ally Kamwe pamoja na timu yake, wakina Piva, wakina Move Vibe, wakina Alwatan, kwamba hao ndio viongozi wa kamati ya usemaji. Lakini bosi mkubwa, rais wa Yanga Africa Engineer Hersi akasema kwamba Yanga bosi wa mawasiliano ni yeye mwenyewe. Ile idara ya habari na mawasiliano bosi nani? Ni Engineer Hersi. Sasa Engineer Hersi alifafanua akasema yeye ndo anawapa taarifa wakina Ally Kamwe, au Ally Kamwe ndo anaomba idhini ya kuweza kuposti kitu wapi kwenye mitandao yao ya kijamii, nikimaanisha Young App, nikimaanisha Young TV na Young Instagram pamoja na mitandao mingine. Sasa ikasemekana kwamba bosi ndo amemkunjia Haji Sunday Manara ili mradi asiweze kunini? Asiweze kuonekana katika peji zao. Sasa tukio liko hivi. Juzi hapa walikutana katika moja ya harusi. Hii ni ya ndani kabisa nakupatia. Walikutana kwenye harusi moja usiku mmoja kusherehekea harusi. Walialikwa wote, walikuwa wamealikwa kwenye harusi. Mara baada ya kualikwa, tukashuhudia kwamba Sisi mashuhuda wa karibu tulishuhudia kwamba Haji Sunday Manara kama anamkwepa hivi Engineer Hersi. Engineer Hersi akija huku, Haji anakimbilia huku. Engineer Hersi akija huku, Haji anakimbilia huku. Yaani kama ana kabifu fulani hivi kutokana na yale maneno ya Engineer Hersi kusema kwamba kusema Engineer Hersi kusema kudai kwamba yeye ndo bosi wa idara ya mawasiliano na habari. Kwa hiyo Haji akajua kwamba huyu ndo amenichinjia mimi, hajataka nipate ajira. Kwa hiyo Haji Sunday Manara si mfanyakazi wa nini? Wa Yanga, wala hana kitengo chochote pale Young Africans. Yeye ni shabiki au ni mwanachama, itakuwa hivyo tu. Lakini jana Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika akasema, sijui bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Lakini yeye mwenyewe akasema amemuona nani? Amemuona huyu aliyekuwa anasema bora ugali dagaa anagombania walinyama. Yaani hiyo ikiwa maanisha kwamba juzi kwenye harusi alimuona bwana Engineer Hersi akiwa anachukua msosi. Sasa sijui ikiwa na maana gani, lakini bifu lao bado linaendelea na bifu linapamba moto kati ya Engineer Hersi Saidi bosi wa Yanga dhidi ya Haji Sunday Manara. Mara baada ya kukutana kwenye harusi hata hawakusalimiana wala kushikana mikono, walikuwa wamekaa distance kubwa sana, lakini huyu akienda huku mwenzie anaenda huku, kama wanakimbia na fulani hivi. Tusubiri tuone ile bifu litaishia wapi, na tusubiri tuone Haji Sunday Manara hataangukia katika klabu gani ama atarudi kuendelea na mishe zake akiachana na football. Na yeye mwenyewe ashasema kuachana na football, yeye ni mtu wa football, akiachana na football labda awe amezikwa, yani awe tayari amefariki, ndo football ataiacha. Mimi ni Emmanuel Mfano, niko nikupa story hizi mwanzo mwisho. Tuungane kwenda kusubscribe YouTube channel yetu, kulike pamoja na kushare. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Asante sana na asante kwa kunisikiliza.